Kiongozi ni mtu mwenye uwezo wa kuwashawishi watu ili kutimiza malengo ambayo yamewekwa kwenye taasisi au kanisani, kuwafanya wajitoe kwa hiari yao wenyewe na wajitoe kwa hamasa. Unaona, Uzia watu wake walijitoa kwa nguvu mno, kwa nguvu nyingi. Biblia inasema he was a leader. Kwa sababu watu wanafanya vitu vitokee kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, kwa sababu wana nguvu fulani juu ya watu wale wanaowaongoza. Nguvu tu, sio lazima ziwe za kisheria. Kwa mfano, baba yako anaweza akafanya ufanye vitu kwa sababu ya nguvu alionayo kama baba, kwamba wewe unamtegemea, si ndio? Lakini pia kuna watu wanasababisha vitu vinatendeka kwa sababu wana mamlaka fulani ya kisheria. Wana mamlaka ya kisheria. Kwa hiyo wanatumia mamlaka yao vitu vifanyike. Kwa maneno mengine, mtindo wao ni wa kutoa amri, ni wa kukutisha. Kuna viongozi wa namna hiyo, kuna watu wa namna hiyo. Wanatisha watu, wanatoa amri, watu wanajaa hofu, hawana amani, wanakuwa na wasiwasi. Lakini mtindo huo una madhara yake. Madhara yake ni kwamba watu wanajenga chuki ndani yao kwa sababu wanafanyishwa vitu. Ni kweli vitu vinafanyika, lakini wanafanyishwa bila hiari yao. Hawaulizwi chochote, hawaulizwi maoni yao, na mambo yanafanyika. Lakini aina ya tatu ni kiongozi, leader. Kiongozi anatumia ushawishi. Angalia watu wa Uzia, Biblia inasema askari wake walijitoa kupigana kwa nguvu nyingi mno ili kumsaidia mfalme. Mfalme ana miaka 16, lakini ana ushawishi katika taifa lake. Watu wanajitoa wenyewe, wanapigana kwa nguvu mno kwa hiari yao. Unaweza ukawa kiongozi pia mzuri, si ndio? Hallelujah. Hallelujah. Alikuwa ni kiongozi mzuri Uzia. Alianza mapema, akamtafuta Bwana, akapenda ujasiriamali, akawa leader, akawa kiongozi mzuri. Mstari wa 14. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta na mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu hata akapata nguvu. I told you, I told you. Uzia alikuwa ni kiongozi mzuri. Watu walijitoa kwa moyo wote, tumsaidie Uzia, tumsaidie mfalme wetu. Mfalme wenyewe ni mcha Mungu, amejitoa, amejitia nia kumtafuta Mungu. Mfalme anamtafuta Mungu, na Biblia inasema muda wote alipojitia nia kumtafuta Mungu, Bwana naye alimfanikisha. Anza mapema. Mwalimu Nyerere akiwa chuo kikuu cha Makerere alianzisha grupu ya AA. Kwa kuna chama cha African Association, lakini alianzisha grupu ya wanafunzi wenzake ya African Association akiwa na umri wa miaka 23. Ilikuwa mwaka 45. Unaona, alianza mapema. Alianza mapema. Alioa mwaka 52, alikuwa na miaka 30. Lakini unafahamu 54 walimpa kuwa kiongozi wa tano. Ilipoanza tano alikuwa kiongozi wa kwanza wa tano. Mtu mwenye miaka 32 alianza mapema na kaanza kuliongoza taifa letu na kuwakusanya, kuwa mobilize wazazi wetu waweke nguvu zao, waungane naye kumuondoa mkoloni. Alianza mapema. Usipoteze muda wako kwenye bangi rafiki. Usipoteze muda wako kwenye madawa ya kulevya. Usipoteze muda wako kwenye mambo yasiyo ya maana. Start early.